Isipo bahati ni kwamba Stephane Aziz Ki, the among of the best player, talented player, mchezaji ambaye ana kila kitu, especially zaidi kwenye kuishi kwenye mifumo ya walimu, lakini pia ni muumini sana kutumia takwimu na mbinu zaidi kwenye uchezaji wake. Aina ya uchezaji wake, kila mtu ambaye amemwona Stephane Aziz Ki anapenda kuwa naye kwenye huduma yake, na maana kama makocha na technical management kwa ujumla. Stephane Aziz Ki kama endapo ataondoka Young Africa na kwenda Wydad Athletics Casablanca pale Morocco, itakuwa ni sehemu sahihi na nzuri sana kwake yeye, kwa sababu unapokuwa mchezaji kwenye career hii ya mpira wa miguu lazima kwanza ujifanyie branding, kwa sababu kikubwa kinachotakiwa ni wewe kufika nchi ya ahadi. Though amekuja Young Africa akiwa anatokea ASEC Mimosas, this time around kwa uvumi na tetesi ni kwamba kama ataenda kujiunga na Wydad Athletics Casablanca, basi itakuwa ni klabu kubwa sana kwake pia, ambaye kwenye maisha yake ya soka pia ataenda kuitumikia. Ubora wa Stephane Aziz Ki upo kila sehemu. Yaani ni mchezaji ambaye tactical anaweza kakuofa, technical pia anaweza kakuofa. Anashindwa tu kufanya lana kwa sababu ya vitu vingi ambavyo labda nje ya uwanja vinaweza pia vikawa vinahusika. Lakini faida ya Stephane Aziz Ki kwa misimu yote ambayo amekuwa Young Africa, amekuwa bora sana kwenye ligi ya ndani, amekuwa pia bora sana kwenye ligi za barani Afrika. Tunazungumzia shirikisho barani Afrika ambayo Young Africa pia alienda kucheza finali pale Algeria na USM Alger. Kwa hiyo amefanya kila kitu, na kitu ambacho alikuja kuaminishwa na Yanga kwa kiwango kikubwa zaidi ni goli ambalo alifunga pale Tunisia, ambalo alikuwa ni sure boy, kampatia Mayele, Mayele kagonga Ede anarudi nyuma, mwisho wa siku Afrika Club Africain wanafungwa goli la nyumbani, ambalo hilo linawezekana ndio likawa goli ambalo Aziz Ki yeye mwenyewe atakuwa huwa anakumbuka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini yote 9-10, Stephane Aziz Ki aina ya uchezaji wake, although kila mwalimu alikuja Miguel Gamondi, alikuja mwalimu hapa kabla ya Miloud Hamdi, kila mwalimu anataka kuwa naye kwa sababu aina ya uchezaji wake unakusaidia mwalimu kuchukua majukumu mengi zaidi. Anaweza kacheza kama inside 10, anaweza kacheza kwenye free roll kama namba 10 au namba 9, yote ya majukumu anayaweza. Lakini pia anaweza kacheza pembeni kwa kiasi cha kwamba anaweza kawa ana kiwango kikubwa zaidi cha kusaidia wewe upatikanaji wa magoli. Lakini kwenye pasi za usaidizi pia anakuwa vizuri. Kwenye ligi ya ndani although amekuwa top scorer msimu jana, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wachache sana Tanzania ambao wanafunga hat-trick ndani ya msimu, almost 2 hat-tricks to 3 hat-tricks. Kwa hiyo kiwango chake cha uchezaji utakuta ni kiwango bora sana, lakini anaenda Wydad Athletics Casablanca sasa. Kama anaenda kuungana na klabu kubwa kama Athletics Casablanca, tafsiri yake ni nini? Kwanza ni maturity ambayo ya kiwango cha juu, kwa sababu Athletics klabu Casablanca ni klabu kubwa sana barani Afrika na ni miongoni mwa klabu ambayo inaenda kucheza mashindano ya vilabu duniani, tunasema ni World Club FIFA Cup. Kwa hiyo naiona, na isivyo bahati ni kwamba mazoezi ya Wydad Casablanca yanaanza siku ya leo tarehe 19. Endapo kama atafanikiwa kuungana nao, ina maana ataanza mazoezi moja kwa moja ambao mchezo wao wa kwanza kabisa atakuwa na Manchester City. Kwa hiyo itakuwa ni bahati nzuri ya Kelia kwa Stephane Aziz Ki kama ataungana na Wydad Athletics Casablanca. Lakini sambamba na hayo, manufaa makubwa sana ambayo pia Athletics Club wanaweza kanufaika nayo kupitia Stephane Aziz Ki. Mwalimu aliyopo ni mwalimu ambaye anamfahamu Stephane Aziz Ki. Amecheza naye Young Africa akiwa anacheza na vilabu vingine, yeye alishawahi kuwa kocha pia. Lakini pia isivyo bahati ni kwamba wachezaji wanaotokea upande wa Afrika Magharibi wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuadapt mbinu za walimu pale ambapo anaingia kwenye klabu mpya. Kule kuna Selemani Mwalimu ambaye yupo kule pia, lakini hiyo haina maana kwamba yeye kufika pale Stefano pia ana deserve kuwa pale. No, kila mtu anakuwa na good luck, lakini yote 9-10 anaenda kupambana. Kama endapo atapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, basi itakuwa ni the best na itakuwa ni nzuri zaidi kwenye maisha yake ya soka. Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wamekulia makuzi ya academy. Analifahamu soka, si kulifahamu tu soka kwa sababu ya kipaji, no. Yule amelelewa kwenye misingi stahiki na sahihi kabisa ya mpira wa miguu pale Spain. Kwa hiyo hata ukiangalia wakati anakuja bara la Afrika, ni wachezaji wachache sana barani Afrika ambao wanatoka bara la Ulaya kuja bara la Afrika kuja kucheza mpira. Amekulia Spain, lakini maisha yake ya soka, mimi naweza nikaamini Stephane Aziz Ki ni mmoja wa wachezaji ambao Wana leadership qualification ya kiwango cha juu sana, kwa sababu anaweza ka maintain obstacle, rejection, setback problem, anaweza kazi handle hizo, even though kuna kuchelewesha kwa salary, kuna kuchelewesha kwa bonus kama wachezaji, lakini still bado anaendelea kuihandle ile pressure na anaendelea kuwa bora zaidi. Specification ya Aziz Ki ni moja ya watu ambao unahisi anaishi vizuri na management, anaishi vizuri na uongozi. That's why tunamwona the best one toka alipofika Young Africa, still now kama itatokea bahati ya kwenda kuungana na Wydad Athletic Casablanca.
Unadhani anaondoka sasa Tanzania, unadhani kuna namna fulani sisi kama Tanzania kuna kitu wachezaji wa Tanzania wamejifunza kutoka kwake, kuna kitu wanapaswa kuviiga au tuachane naye kabisa kwamba yeye kashaondoka, vya kwake tuviache, tuendelee na maisha mengine?
Sawa, alikuwepo Meddie Kagere MK14, miongoni mwa wachezaji wachache sana wa kuigwa. This time around akapita Fiston Kalala Mayele kwenye ufungaji, alikuwa the best one. Kama kuna washambuliaji ambao waliiga mfumo wake, basi wanasaidiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kuimprove fighting spirit. Lakini Stephane Aziz Ki, kuna kitu ambacho nitakiwa watu waige, kwa sababu amekuja na uchu wa mafanikio ya mpira wa miguu, ameonyesha kila alichonacho. That's why nasema kwenye uhalisia kila mtu anahitaji kujifunza, kila mtu anahitaji kuiga mazuri ya aliyefanya Stephane Aziz Ki, kwa sababu itafika mahali utataka ucheze kama Stephane Aziz Ki, lakini je, upatikanaji wako wewe kwa mazoezi unakuwaje? Upatikanaji wewe na mwalimu, yani kuinteract, ya kuwa na mfumo mzuri, kushirikiana, kusocialize, kutengeneza fan base kubwa zaidi. Ni kwa nini? Kwa sababu pia utakuwa una volunteer kiwango kikubwa zaidi cha energy na upatikanaji wa matokeo, utakuwa kama Stephane Aziz Ki. Lakini mazuri yake tuige yale ambayo labda ulikuwa unayaona personal, sasa nje na kazi. Kama utaiga, nahisi itakuwa si sehemu sahihi, kwa sababu kila mtu anaishi na privacy zake moja kwa moja. Stephane Aziz Ki kuondoka Young Africa ni pengo. Ni pengo kubwa sana kulingana na wachezaji waliopo. Ni pengo kubwa kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambaye alikuwa na uwezo wa kuamua matokeo kwenye game plan ya mwalimu na game approach na game management. Lakini kuondoka kwake pia inaweza ikawa ni chanzo au chachu ya Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka kwenda sasa kuingia kwenye mfumo wa moja kwa moja wa mwalimu Miloud Hamdi. Kwa sababu gani? Alipokuwepo Stephane Aziz Ki, Chama alikuwa akitokea bench kuja kuanza pale alipoishia mwenzie, kuendelea pale alipoishia mwenzie. Lakini kuondoka Stephane Aziz Ki kunafungua vipaji vipya. Siwezi kusema kufungua tena, nahisi kuendeleza kile alichokifanya Clatous Chota Chama toka alipoingia kwenye ligi ya Tanzania kipindi hicho ikiitwa Vodacom 2017-18. Ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wamefanya kazi kubwa sana akiwa Simba Sports Club, kaondoka kaenda RS Berkane Morocco, karudi tena Tanzania kaenda Simba. This time around tunamuona yupo Young Africa. Kwa hiyo nahisi sasa Stephane Aziz Ki kuondoka kwake yeye ni pengo, lakini waliokuwepo pia pale Young Africa kama Clatous Chota Chama ambaye tunaweza kusema ni inside 10 mzuri kwa kiwango kikubwa zaidi, yeye anaenda kupata advantage ya kwenda kuanza kwenye kikosi cha mwalimu moja kwa moja. Baada ya misimu kama 2020, 2021 naweza nikasema ndio ulikuwa msimu bora sana kwa Tanzania, kuanzia kwenye kupromote wachezaji, lakini pia wawekezaji mbalimbali, lakini pia wanachama, mashabiki wa vilabu vyote vya Tanzania wamekuwa wakishinikiza kwa kiwango kikubwa zaidi kusapoti timu zao. That's why hata wachezaji wamekuwa wakijituma sana. Na hiyo tu haishii hapo, walimu pia wamekuwa wakitoa mafunzo makubwa, coaching, lakini kila kitu kilikuwa the best. Naona kuna jambo ambalo limefanyika Tanzania msimu 2021 2022, naweza kusema ndio ulikuwa msimu bora sana kwa ligi ya Tanzania. Kwanza ulianza kutoa vipaji vingi kupeleka nje, lakini pia watu wengi wakawa wanakuja kufanya scouting nchini Tanzania. Hivyo wachezaji pia wakawa wanajua kama mtu fulani ameweza kuondoka, ngoja mimi niwe na fighting spirit, ipo na mimi siku nitatoka. Walikuwepo hapa, washawahi kutoka kina Faridi Musa, kina Kibabage washawahi kutoka. Kwa hiyo unaona sasa mwisho wa siku kiwango kikubwa sana cha wewe kutoka ni fighting spirit. Even though ligi ya Tanzania pia imekuja na wawekezaji, yani uwekezaji unavyokuwepo kwenye club unaruhusu mianya kutanua nje, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kusajili wachezaji kutoka upande wa UNAF, kwa maana upande wa kaskazini mwa Tanzania, mwa bara la Afrika, na maana tunazungumzia Algeria, Morocco, Tunisia, Misri. Tulikuwa tuna uwezo wa kusajili, lakini kulingana na fan base sasa ambayo imekuja kwenye klabu na uwekezaji mkubwa zaidi, sponsor imekuwa ni kubwa zaidi, tunaweza kwenda Afrika Magharibi, huko Cote d'Ivoire tukasajili wachezaji wa kiwango kikubwa. Wakija Tanzania, implementation yetu na expectation ni kwamba tunahitaji wazalishe kitu ambacho kiko vizuri. Wakizalisha kitu ambacho kiko vizuri, wewe unajitengenezea kiwango kikubwa zaidi cha kumuuza yule mchezaji, kukiwa kuna Kiwango kikubwa zaidi wewe cha kueni hela kubwa wakati unafanya biashara.
Kwa nini ni mapro tu na si wachezaji wazawa?
Na nahisi ni kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza, wachezaji wengi sana wa Tanzania ambao pia walishawahi kutoka nje wakaonyesha kipaji kikubwa zaidi, walishawahi kuwepo wengi. Tukimzungumza Ibrahim Ajibu alikuwa ni mchezaji mzao wa Tanzania. Zilikuja uvumi hapa na tetesi za kwamba Tupu Island Club ATP Mazembe hawa kutoka Lubumbashi wanamhitaji, lakini kulingana na draining fuseness ambayo wapo nayo wachezaji wazao wa ligi ya Tanzania au wa Tanzania wenyewe, wanaona ni vitu tu vya kawaida, wakati wenzao mpira kwao ni ajira, mpira kwao ndo kila kitu, ndo maisha yao. Lakini utaangalia kwa nini mapro wengi sana wamekuwa wakitoka Tanzania na kwenda nje, walio wengi. Fiston Kalala Mayele saizi Pyramid, haya huyo hapo Stephane Aziz Ki kama atakwenda kuondoka na wachezaji wengine. Nahisi ni sehemu mojawapo ya kuweka ushawishi mkubwa sana kwenye management. Meneja wa mchezaji ndio mwenye influence ya kwanza kwamba hapa tunafanya 1 2 3, hapa tunatafuta dili sehemu fulani, kwa hiyo tunahitaji kukupambania. Kama tunahitaji kukupambania, basi unahitaji kuonesha kiwango ulichonacho kwa uchu, kwa damu na machozi, ili makusudi tu tuweze kupata hili dili. Unaona mapro wengi wachezaji kutoka DRC Congo walishakuja Tanzania wengi, kina Tuisila Kisinda, kina Mukoko Tonombe, kina Jesus Ducapel Moloko, au kina nani Fiston Kalala Mayele, lakini kina Inonga alikuwa Simba. Ukiangalia hao wote wamekuwa hivyo kwa sababu wanaangalia walikotoka nchi yao kwanza, wanakuwa promoted kwamba ukifika sehemu fulani kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa inakuwa ni rahisi. Angalia leo Enoch Inonga Baka Varane yupo Morocco pia. Yaani utaangalia uwezekano mkubwa zaidi wa kina Juma Shabani walikuja hapa ikawa ni sehemu ya kupita akaenda huko. Haya, walikuja wachezaji wengine kina Kipre Junior kutoka Afrika Magharibi pia ikawa ni sehemu rahisi wao kutoka. This time around tunamzungumzia Stephane Aziz Ki. Unaweza ukasema wao wanachukua majukumu kwa uchu na kujituma kwao ndo huko ambako kunawasaidia mpaka kufika hapo walipofikia.